Once again is a beautiful another day, tukutana tena ndani ya A4 TV. Hapa ni A4 Reports, sehemu ambayo unapata story zote zinazokuwa zimeenda viral. Mimi naitwa Ayubu for sure, niko na Jacqueline.
Na story kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni story inayomhusu mwanamuziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Kusah. Usiku wa kuamkia leo amefanya show yake ya kwanza aliyoipa jina la Private Affair, ambapo alialika mastaa mbalimbali na watu tofauti kushuhudia burudani ya muziki wa live kutoka kwake.
Lakini pia Kusah ameulizwa maswali mengi, mojawapo likiwa ni ukaribu wake yeye na Aunty Ezekiel unaotajwa kuliko mziki anaofanya. Huyu hapa Kusah akiwa anafunguka. Usisahau kusubscribe, kulike na comments.
Fuata mwenzake kumpa wazo la kuandaa kitu hiki cha leo, na nani ambaye aliweza kumshawishi mwenzie kwamba yes, naomba unisaidie hapa na hapa, au ilikuwa wazo la wote wawili?
Wazo la kurespond sio yeye tu, kuna Petit Money Rasta, kuna Coca-Cola, kuna The Base, kuna The Lux, Aunt Ezekiel, ila mimi mwenyewe ndo niliwafuata kwa sababu nilihisi imefika time nifanye hiki kitu. Najua ya hivyo.
Okay, so hii ilikuwa ndoto ya Kusah ya miaka mingapi kufanya hiki kitu ambacho anakifanya leo?
I say ya miaka mingi kwa sababu hata watu ambao wako ndani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu unajua. Kwa leo naona live hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yeah.
Sawa sawa.
Sio kitu kibaya kuwa na ukaribu na Aunty Ezekiel, lakini ukaribu wenu kutajwa sana kuliko muziki wako, kwako ni sawa?
Kwangu ni sawa kwa sababu wanataja watu, sitaji mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiongelewa pia ni njia mojawapo ya kumove on. Sababu ameniongelea na mpaka leo mnaniuliza, kwa hiyo ni kitu kikubwa na naiheshimu hiyo pia. Yeah.
What if Kijacho akawa ni mtoto wako na ushakataa mara kibao, unahisi ni afya kwenye game
Hiyo what if hiyo imekaa vibaya. Mimi napenda watoto na mtoto ni kitu bora sana na napenda mtoto. Kwa hiyo siku yote nikipata mtoto mimi nitafurahi tu.
au sio?
Yeah, sure bro.
Na mtu yoyote ama ukipata mtoto siku za karibuni?
Na mtu naempenda. Yeah.
Hujaongozana naye hapa lakini.
Huyo mtu yupo amechili tu, yuko ndani yuko anasubiria mziki.
Na?
Anamsubiria baba ndani huko.
Acha.
Yeah, yuko ndani.
Si mbaya kama tukamfahamu hata kwa jina pia, labda ni msanii ama ni mwigizaji.
Sijamtambulisha wala sitamani nimtambulishe kwa sasa kwa sababu nimeamua kufanya mambo yangu private. Lakini ipo siku mtamuona na kila mtu atamjua tu kwa sababu mwisho wa siku sinafanya kitu ambacho kinaonekana bwana. Yeah, sure.
Yeah, lakini auntie anamfahamu au sio?
Yeah, anamfahamu. Anamfahamu. Anamfahamu sana.
Sawa sawa. Kipi special ambacho tutegemea labda siku ya leo?
Kikubwa ategemee performance nzuri na nahisi ni mara ya kwanza sauti yangu itasikika live. Kwa hiyo niko happy kwa hicho na nashukuru sana wote mliofika hapa sana sana. Yeah.
Okay, umepandishwa na nani Kusah?
Eh bwana, huyu Noeli huyu mtu mzima Noeli huyu ya, lakini pia ndani pia KB kahusika, KB24.
Yeah?
Kwa hiyo nawashukuru pia kwa hilo, naona nimewaka nini safi. Yeah.
Ah, okay. Labda tufahamu pia swali moja ambalo pengine halitahitaji kuwa na majibu mengi zaidi. Anti amesimama vipi sasa kwenye maisha ya Kusah ama mziki pia?
Mimi naheshimu kila sekta na namheshimu kila mtu na nachukulia kila kitu ni kikubwa kwangu. Kwa hiyo Aunty amesimama kama supporter wa Kusah na ni support na watu wengi kushinda mimi. Kwa hiyo namheshimu kwa hilo. Yeah.
By the way, mimi ni shabiki wa Kusah na alitoka akaniomba kwamba anaweza kuwa ana show yake na anaweza kuwa host. Sikuona haja ya kupindisha pindisha kwa sababu mimi ni shabiki yake. Nikamwambia sawa, no problem. Yeah.